Jina langu ni Justin Paluku Kavalami, shirika la rahia ndani ya groupement ya Baswagha Madiwe. Groupement Baswagha Madiwe ina localité sita, na hii localité ambayo imeweza kupata shida ni localité ya Bapakombe Pendekali.
Kwa sasa hali ni heka heka, sababu kwa muda kama huu wakaaji wa Kantine vile Mabalako wanaendelea tu kuhamisha vitu vyao wakijielekeza wengine Beni, wengine Butembo, hata wengine Mangina. Na hii heka heka imeenda kufanya juma mzima ndani ya groupement ya Baswagha Madiwe, ni kutokana na shida ambayo iliweza kutokea ndani ya kijiji ya Masau. Masau ni ndani ya localité Bapakombe Pendekali, na ilikuwa siku ya pili tarehe 4 mwezi wa 6 ndo hiyo shida iliweza kupata ya Baswagha Madiwe, na waasi wakizaniwa kama ni wa ADF waliweza kuingia ndani ya hiki kijiji na wakaua watu 16, na walipotoka ndani ya hiki kijiji wakajielekeza ndani ya kijiji ya Masa Manzumbu, na vile vile wakapita kwenye kijiji ya Kabweke. Na kwa hii eneo kutoka Masau na Manzumbu, Masia, Kabweke na huku wana au waasi waliweza kuua watu 34, ila hawakumalizia hapo. Walitoka huko wakaendelea ingine vijiji, na huyu mwanamjeshi huyu bandia akaenda kujificha ndani ya village kijiji ambako wanaita Keme. Huku Keme alivichama pale na aliweza kuonewa na wakaaji fulani fulani ambao walikuwa wanafanya searching na wakitafuta mili ya ndugu zao ambao waliweza kufariki. Na akapitama pale akalala, hata akapiga na chakula. Sasa kwa tarehe 7 mwezi wa 6 kwa huu mwaka akaendelea na mauaji yake pale Keme, akapita kwenye kijiji ya Mangelela, Buliboni, Makala na akaenda fika Mahihi, Pumzika na Masala mpaka Mapasana, na huku akipita alikuwa iko anaua wakaaji. Na huku kuanja tarehe 4 mwezi wa 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa 6 wa huu mwaka, wananchi wa Kongo ambao wameweza kufariki ndani ya hii fujo ni 96. Na kwa hawa wananchi ambao wameweza kupoteza maisha yao, wananchi 21 mili zao zingali hata porini. Kuna vile kama Mapasana, huku Mapasana kuna mili 3 ambayo haiyazikwa. Kuna vile mji wa Makala kuna mili 5 mpaka sasa haijazikwa. Kuna vile mji wa Boliboni kuna mili 3 mpaka sasa haijazikwa. Kuna vile kijiji kama Kene hadi sasa kuna mili 8 ambayo haijazikwa, na hizo mili zinaendelea kuoza, zinaharibika. Vile vile na kwenye mji wa Mangamo kuna mili 2 ambayo mpaka sasa haijazikwa, sababu vijana ambao wiko wanajitolea kwenda porini wakitafuta hizo mili za wakazi ambao wamefariki ndani ya hii shida hawana nguvu ya kuweza kutosha hizo mwili ndani ya hizo pori, sababu wanachoka, mili inakuwa ni mingi na mapori zingali vile na heka heka. Alo, hizi huyu bwana mgambo ameweza tena kusikika ndani ya kijiji ya Pandose, na huku amefanya madhara kuanzia Dimashi hii ya hapa juzi juzi, hata na jana ambayo ilipita alisikika tena katika kijiji ya Makusa na Maituntulu, na vile vile tukamsikia ndani ya mji ingine ya mji wa Makusa. Lakini katika huu mji wa Pandose, Maituntulu na Makusa, hizi mbili tatu mpaka sasa hatujaweza kupata kama ni wananchi ngapi ambao wameweza kufariki kwa njia hii dimashi ambayo ilipita, lakini kuna mili ambayo wameweza kupoteza maisha ndani ya hiki kijiji, ila lakini majeshi wamefanya operation huku na wa vijana wenye kutafuta mili hawajafanikiwa kuweza kuzunguka ndani ya hii mji, na inakuwa ni shida sana.
Sababu tangu hiyo shida lianzie tulikuwa tumefanya juma mzima, kuna vijiji kama vile Mabalako, Kantine, Masala, Masau, juma mzima huku kulikuwa hakuna serikali, na ndicho kitu ambayo kimeendelea kusumbua watu wa shirika la rahia kama sisi. Tulijiuliza maswali mingi mingi, kwa nini government iliweza kuondoa wanajeshi ndani ya hivi vijiji na ikawatosha na ikaacha vijiji bila kuwa na wanajeshi wenye kufanya kuchunga rahia muda wa juma mzima, na ikaenda tokeza adui akakuya akaingilia kwenye kijiji ya Masau. Hata wakati ameingia kwenye kijiji ya Masau akafika Midiuna, akafika Manzumbu, Kabweke, akalunguza nyumba mingi, na wanashirika la rahia wakuu wa makundi mbalimbali za wakaaji waliweza kuongea na serikali, sababu tunaweza kuwa na uhusiano bora na hii serikali, tukawapatia strategia za kuweza kutumia ili waweze kuzuia adui asiweze kufika ndani ya ingine vijiji ambavyo havijavamiwa. Lakini tulienda kustuka, hata kama tuliweza kuwapatia mastrategia za kutumikisha kwa kuangalia namna gani watamzuia adui, tulistuka vijiji kama Mahihi, Pumzika, Masala, Mapasana vikaenda vikavunjika, na tumeweza kuwapatia hiyo strategia. Ni kitu ambayo ilikuwa inakera sana mioyo ya wakaaji.
Hadi sasa kwa jumla ni watu wangapi?
Yaani hesabu yabo itakuwa ni 100, lakini tukianzia tarehe 4 mwezi wa 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa 6 imekuwa ni watu 96, na kwa hiyo watu ambao wamepoteza maisha, miili ya watu 21 hawajazikwa, miili zao zinaendelea kuoza porini. Lakini tukiongeza miili ambazo zitaonekana ndani ya kijiji ya Pandose na Makusa na Maitutulu, huku hesabu itaenda kavuka hata 100.
Sasa mnadhani kitu gani kinaweza fanyika?
Kitu ambayo inaweza kufanyika, sisi shirika la rahia tuko tunasi wakaazi waweze kuendelea kuwasiliana na serikali ili kuweza kuendelea kupana mastrategia, kuwaonesha kufanyika zaidi ni kuendelea kujaza gesi fulani fulani ndani ya vijiji ambako hata adui amepita, sababu tunaelewa huyu muasi ADF ana strategia nyingi. Tunaweza kuzania kama ameweza kupita ndani ya hizo pori hata rudi nyuma, lakini uendapo anaweza karudi nyuma, na akirudi nyuma ataweza kufanya tena madhara zaidi, na anaweza kukuja kubomoa ingine vijiji ambavyo havijaweza kufanyika. Ni kama vile tunaendelea kusi government iendelee kuangalia namna gani wazalendo wanaweza kuendelea kutumika pamoja na jeshi ya nchi na jeshi hii ya Uganda UPDF ambayo imeweza kufika ndani ya eneo, waweze kuwasiliana vizuri. Lakini wakati government inatafuta kusema kama yao haitatumika na wazalendo inasema kama hao wazalendo hawataweza kazi, na inawaambia waende kufanya kazi, kuenda kupambana vita ya M23. Hii neno halikuweza kukua vizuri na halikuweza kusikika vizuri ndani ya masikio ya wakaaji, na iliweza kuleta uvivu ndani ya wazalendo, sababu wao walikuwa wameshajitolea. Kuna sababu wakati government iliweza kusema haitaweza kutumika na wazalendo, wazalendo waliweza kukwazika zaidi sana. Wazalendo walisema sisi hatuwezi kubambana na adui ambaye anapatikana Kanyabayonga, wakati sisi ni watoto wa hii muji, na tuende kuvumilia muji wetu wa Mabiwe uendelee kubomoka. Alo, tuna si government ina wazalendo, government iweze kukubali wazalendo pamoja na serikali ya na wanajeshi wa nchi na wanajeshi wa Uganda UPDF waende kuwasiliana, watumike hii kazi vizuri na hata waweze kupambana vizuri na huyu adui. Sisi kama shirika la rahia na wakaaji tuko nyuma ya majeshi ili tuendelee kuwapatia taarifa kwa wakati unaofaa, wakati tunaona jeshi na wakati tunaona huu adui anafika ndani ya kijiji fulani, tuko tayari kuwapatia maelekezo ili waweze kuangalia namna gani wataweza kumfuatilia na waweze kumshika mpaka huyu jeshi asiendelee kufanya maafa ndani ya groupement yetu ya Baswagha Madiwe.